Uhali gani mwanafamilia wa Usiku TV, karibu sehemu ambayo tunakuletea historia mbalimbali za watu maarufu. Na siku hii ya leo tumekuletea historia ya mwanamuziki wa Bongo Flava kutoka hapa nchini Tanzania, TID. Majina yake kamili ni Haridi Mohamed, lakini wengi wao wanamfahamu kama TID. Amezaliwa mwaka 1981 jijini Dar es Salaam. TID ni kifupi cha Top in Dar, ambacho ndani yake Dar inahusu Dar es Salaam, mji aliozaliwa. TID alizaliwa kama Haridi, ni mtoto wa mwisho katika familia yao. TID alipata elimu ya msingi mwaka 1989 hadi mwaka 1996 na baadaye kumaliza elimu ya sekondari mwaka 2000. Katika kipindi cha mwaka huo huo, TID akawa anasomea masuala ya uandishi kwa muda wa miezi 8 na kuhitimu huku akichukua kozi ya kompyuta jijini Dar es Salaam. TID alianza kujishughulisha na masuala muhimu ya kimuziki tangu akiwa sekondari, kwani alianza kuimba mwaka 1994 akiwa na kundi lilijulikanalo kwa jina la Black Gangster. Aligeuka solo miaka 5 baadaye akiwa na umri wa miaka 21 alisaini na Poa Record. King Crazy GK ndiye msanii aliyemtambulisha rasmi kwenye tasnia ya Bongo Flava na kufanya wapenzi wa muziki watambue kipaji alichonacho. Nyota yake ilianza kung'ara mara aliposhirikishwa kwenye wimbo wa King Crazy GK Tutakukumbuka, ambapo TID aliimba kiitikio, na tangu hapo akapata nafasi ya kuchanua na kugombaniwa na studio mbalimbali wakitaka kurekodi kazi yake. Umaarufu wa TID ulianza baada ya kutoa wimbo wake ujulikanao kwa jina la Mrembo pamoja na wimbo wa Zeze alizozitoa kupitia producer P-Funk Majani chini ya Bongo Records. Wimbo wa Zeze pekee uliweza kufanya vizuri na kumfanya jina lake kuendelea kukua ndani na nje ya nchi. Kutokana na kipaji chake cha kipekee cha kucheza, inaelezwa kuwa haijawahi kutokea msanii mwingine anayeweza kucheza kama TID, ambapo wasanii wengine walioibuka baada yake waliiga mitindo yake ya uchezaji. TID ndiye msanii wa kwanza kuelezea historia yake ya muziki kwa njia ya filamu. Wimbo Girlfriend ndio aliotoa na kufanikiwa kuutengenezea filamu iliyoongozwa na marehemu George Otieno, ambapo TID alicheza na aliyekuwa mke wa Tyson, Yvonne Chris, yaani Mona Lisa. Filamu hiyo ilimweka TID kwenye ramani ya muziki Afrika Mashariki na umaarufu wake ulikuwa Afrika nzima. TID amefanikiwa kutoa albamu kadhaa ikiwemo Sauti ya Dhahabu ya mwaka 2002, Burudani ya mwaka 2005, Jembe Sifai ya mwaka 2009, Prison Voice mwaka 2009, Kiuno Viuno mwaka 2012, The Vocalist mwaka 2019. Miongoni mwa wasanii waliofanikiwa kupata tuzo, TID huwezi kumwacha, kwani mwaka 2003 alifanikiwa kupata tuzo za Tanzania Music Award katika kipengele cha Best Male Artist na Best R&B Artist. Mwaka 2005 alifanikiwa kupata tuzo za Kisima Music Award katika kipengele cha Best Artist Group from Tanzania. Mwaka 2008 alifanikiwa kupata tuzo za Kisima Music Award kama Video of the Year from Tanzania. Katika harakati za kimaisha, TID pia amepitia changamoto mbalimbali, ikiwa mwaka 2008 alihukumiwa kifungo cha mwaka mmoja kwa kosa la kushambulia, lakini hakukaa muda mrefu kwani aliachiwa miezi 8 baadaye. Na mnamo mwaka 2010 iliripotiwa kwamba alishambuliwa na mchezaji wa mpira wa kikapu Hashim Thabit katika klabu ya usiku nchini Tanzania. Thabit kupitia wakala wake alikana kuhusika na ugomvi wowote usiku huo, ingawa alikuwepo kwenye klabu Hiyo usiku. TID amewahi kuwa na mahusiano na wasanii tofauti tofauti, mmoja akiwa ni Wema Sepetu Ray C, huku akihusishwa na mahusiano na msanii wa kizazi kipya Lulu Diva, lakini TID alikanusha uvumi wa taarifa hiyo kuhusiana na kutoka kimapenzi na msanii huyo Lulu Diva na kusema kwamba hawezi kutoka na msanii huyo kwani yeye tayari ni mzee na hana pesa. Na hiyo ndio historia ya mwanamuziki wa Bongo Flava Khalid Mohamed, wengi wakimjua kama TID Top in Dar. Msimuliaji wa makala hii ni mimi Farida Rashidi.